Marekani inatarajiwa kujiondoa rasmi kutoka katika shirika la afya duniani WHO. Marekani inatarajiwa kujiondoa rasmi leo hii kutoka shirika la afya duniani WHO, hatua ambayo imeibua wasiwasi mkubwa miongoni mwa wataalamu wa afya na jumuiya za kimataifa. Hatua hiyo imekuja licha ya tahadhari kwamba kujiondoa kwa taifa hilo lenye ushawishi mkubwa duniani kutadhoofisha uwezo wa Marekani kukabiliana na majanga ya kiafya pamoja na kuathiri juhudi za kimataifa za kudhibiti milipuko ya magonjwa. Uamuzi huo pia unatajwa kukiuka sheria za ndani za Marekani ambazo zinaitaka serikali ya Washington kulipa deni la takribani dola milioni 260 kwa WHO kabla ya kujiondoa rasmi. Kulingana na sheria hiyo, Marekani inapaswa kutoa notisi ya mwaka mmoja na kuhakikisha imekamilisha malipo yote inayodaiwa na shirika hilo la Umoja wa Mataifa. Rais Donald Trump alitangaza nia kujiondoa kutoka WHO siku ya kwanza ya urais wake mwaka 2025 kupitia amri ya kiutendaji, akilalamika kile alichokitaja kuwa udhaifu wa shirika hilo katika kushughulikia majanga ya kiafya. Utawala wa Trump umekuwa ukishutumu WHO kwa kushindwa kudhibiti na kusambaza taarifa muhimu kwa wakati, jambo ambalo kwa mujibu wa maafisa wa Marekani limegharimu nchi hiyo mamilioni ya dola. Ukiachana na kujitoa katika shirika hilo la afya la Umoja wa Mataifa ambalo lilianzishwa miaka ya 1948 ambalo pia lina makao yake nchini Geneva nchini Uswisi, Marekani pia ilieleza kuweka wazi kwamba itaachana na mpango wa kutoa misaada ya kiafya katika mataifa ya Afrika pamoja na Asia. Marekani ambayo ilikuwa ikitoa misaada mingi ya kiafya katika mataifa mbalimbali barani Afrika pamoja na Asia, tangu aingie madarakani Rais Trump ameachana na mpango huo. Hata hivyo, mataifa hayo kwa sasa, moja kati ya changamoto ambayo inaonekana na wachambuzi wa mambo wamekuwa wakizungumzia ni juu ya janga la ukimwi ambalo shirika la afya duniani bado linatazama kuwa ni changamoto ya ulimwengu, ambapo sasa Marekani imejiondoa kuachana mpango wake kutoa bajeti ya mamilioni ya dola ili kuzuia mpango huo. Kadhalika, WHO imetoa tahadhari ya kuongezeka kwa maambukizi ya ugonjwa wa malaria, ambapo shirika hilo limesema kuwa watu takribani 610,000, wengi wao wakiwa watoto, wamefariki kuanzia mwaka 2024 hadi wakati huu kutokana na ugonjwa huo wa malaria. Lakini hii yote ni baada ya serikali ya Marekani kuachana na mpango wake wa kusaidia nchi masikini hasa katika bara la Afrika pamoja na Asia na Amerika ya Kusini. WHO imeonya hatari ya kuongezeka kwa maambukizi ya maradhi mengi ulimwenguni baada ya Marekani kuondoa ufadhili wake. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, ongezeko la visa na vifo vinaripotiwa zaidi katika mataifa ya Afrika ikiwa ni pamoja na Ethiopia, Madagascar, Yemen, wakati nchi 47 zimetajwa kuwa hazikuwa na maambukizi ya malaria mwaka 2025. Idadi ya vifo inaongezeka kidogo kidogo ikilinganishwa na mwaka 2024, huku maambukizi mapya yakipanda kutoka milioni 273 hadi milioni 282 ndani ya mwaka mmoja. Hii ni kwa ugonjwa wa malaria pekee. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo tunayo kwa sasa. Ni mpango wa rais wa Marekani Donald Trump ambaye ametangaza rasmi kuiondoa Marekani katika shirika la afya duniani. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Dam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.